Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku akiwa na mwanadada Esma. Mwijaku akiwa na mwanadada Esma. Tunafahamu sasa hivi crew nzima ya WCB, nikimwongelea Diamond Platnumz, Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma, Mwijaku, Baba Levo na wengine wengi, kina Edo Kumwembe wameelekea huko Qatar, kwa sababu siku mbili tatu hivi nyuma waliweza kuahidiwa na Diamond kwamba Wasafi Bet itafanya hivyo kupeleka watu kule Qatar, na sasa rasmi siku ya jana wamekwea pipa kuelekea huko Qatar. Wameelekea huko Qatar kuangalia michuano ya kombe la dunia. Sio bana, ukiwa na pesa yote yanawezekana. Kwa hiyo wote huenda watakuwa wako au sio, huenda wako chini ya Diamond Platnumz. Atakuwa amegharamika kwa kila kitu kuweza kuhakikisha wanaenda wanakula, kama watakaa siku tatu, siku nne, wiki, basi Diamond Platnumz ndo anakuwa anahusika kwa kila kitu. Sasa kuna video hapa imeweza kupostiwa na Mwijaku ikimwonyesha yupo na Esma, yuko na Esma Platnumz, na kusema kwamba Esma bana, usimuone tu kwenye picha, ni mrembo haswa, utafikiri hajazaa. Kwa hiyo inaonekana Mwijaku pia kumuona Esma ni changamoto. Unajua bana mastaa kuona wengine inakuwaga ni kazi sana. Kwa huenda Mwijaku alikuwa hajawahi kukutana na Esma live, sasa amemuona live, anashangaa sana jinsi alivyo. Esma ni mrembo sana. Ana umbo lake zuri, vitu kama hivyo. Tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone Mwijaku alisema nini kwenye caption yake hapa.
Mabibi na mabwana, kuelekea Qatar na Wasafi Bet, Esma Platnumz huyo hapa mtoto. Ah! Nyi muoneni kwenye picha tu, muoneni kwenye picha. Esma, kama ukuzaa mtoto wewe, kama ukuzaa, na niwaambie tu dini ya Kiislamu mnaijua sheria zake, lakini kikubwa nikwambie kwa sababu ya Wasafi Bet Esma, leo tunawapeleka washindi wa Wasafi Bet. Ni wameshakuja sasa, wameshafika wanne. Wewe una mtazamo gani kwanza? Alafu mimi asubuhi nimesema nakwenda nchi za Ulaya, kumbe sio Ulaya, nani?
Nchi za Kiarabu.
Nchi za?
Za Kiarabu.
Eh bwana, kumbe mwanzo asubuhi nilikosea, nilisema na Ya Kiarabu, sio Ulaya.
Kiarabu.
Ni nchi za falme za Kiarabu Qatar. Kwa hiyo mniwie radhi asubuhi nilosema nakwenda Ulaya ni Qatar, lakini tunapanda ndege kubwa.
Yeah.
Ndege kubwa, ndege kubwa tu. Niko na Esma Platnumz, washindi tuko nao hapa na tunaelekea Qatar. Mama, mimi ndo kwa mara ya kwanza nakwenda kupanda ndege kubwa. Leo mimi ndo nitakuwa majaliwa wao. Nawakumbusha bado kuna safari ya pili na safari ya tatu. Unachotakiwa nenda kashiriki, nenda kachague mizigo yako pale pap pap, lakini mechi utakazochagua then odds za 1.5. Hakikisha unachagua mechi zako zaidi ya tano au tano. Ukishakabidhi weka keka lako pale, alafu subiria mzigo ukitusua, tunaondoka wote Qatar. Na nimeambiwa hebu mwambie kaka yako atupeleke hata mara mbili mara tatu. Wewe unamudu yule.
Sio shida zake.
Eh?
Kama unataka kuangalia, Mwijaku akaja akaandika na kusema kwamba akaja akasema kwamba da, miongoni mwa timu inayokwenda Qatar kwa sasa ni DC na mtoto wa kike Esma Platnumz. Ni miongoni mwa watu ambao tunaelekea Qatar. Tunaelekea Qatar kwenda kuenjoy maisha. Pesa inaongea. Halafu baada ya hapo Mwijaku anakuja kuambia Mwambino hana hela wakati kapelekwa mpaka Qatar, na yeye Mwijaku mwenyewe anakiri, anasema kwamba hata alikuwa ajui kama Qatar iko kwenye bara Asia. Yeye alikuwa anasema ameaga familia yake, anamwambia anaenda Ulaya. Kwa hiyo unaona hajui, hajawahi kufika. Lakini baada ya kesho utamsikia anasema Mwambino hana hela, hana chochote, wakati kapelekwa hadi Qatar na Diamond Platnumz. Watu wengine wanasema kwamba Diamond huwa anawatumia watu, wewe wanaongea hivyo, lakini mwisho wa siku wanajuana. Kwa kuna mtu ambaye yupo kwenye upande wa kumpinga Diamond lakini ni shabiki wa Diamond. Kuna mtu mwingine ambaye yuko upande wa kumsifia Diamond. Kila mtu ana njia yake ya kumsifia Diamond. Kwa Mwijaku ashachagua njia ya kumponda, ya kumwongelea vibaya, lakini mwisho wa siku wanakutana sehemu moja. Sasa wewe ngoja sema kwamba miongoni mwa watu wapo wananunua maneno ya upuzi ili wawapoteze watu na njia ya Mwenyezi Mungu pasipokujua, wanaichukulia ni masiara. Hao watapata adhabu ya fedheha sana. Mwijaku, Wanakuuliza juu ya ulevi wa kamari, sema katika hivyo vipo dhambi kubwa na manufaa kwa watu, lakini dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko manufaa yake. Na wanakuuliza watoe nini? Sema kilicho chepesi na mimi naam, hivi Mwenyezi Mungu akubainishe aya zake mpate kufikiri. Mwijaku una support kamari wakati wewe ni kijana wa Kiislamu kweli? Okay, mambo ya dini haya mimi sitaki kuingilia ndani kabisa. Mambo ya imani za watu hizi. Wasema uchawa utakuja kukua wewe kaka. Juzi ulikuwa unampona Diamond, eti leo hii unamsifia dada yake. Okay. Wasema katika watu wanafiki wa kwanza ni Mwijaku, ila anatisha sana, sio wakukaribisha nyumbani kwako, anakutukana alafu tena kesho anakusifia. Ila Diamond ana moyo sana, mimi nisingeweza kulipia mtu kama wewe, unanitukana halafu nikulipia tena nauli ya kwenda Qatar, siwezi kabisa, ujipeleke mwenyewe, siwezi kukulipia. Unasema kwamba unavaa koti kama umetoka kugombana. Ya Mwijaku bana, wewe akili yako unaijua mwenyewe. Akili yako unaijua mwenyewe. Unasema kwamba suni utaachika wewe, subiri tu. Mke wako asivyo umemwachia Matias, Matias afanye ya kwake. Matias hakikisha unafanya kila liwezekanalo umbebeshe mimba mke wa Mwijaku, maana Mwijaku hayupo kwa sasa, kazi ni kwako. Wasema Mungu akutie laana ya maisha wewe kwa kutangaza kamari, mjinga mkubwa. Wasema mimi nataka niwe chawa na mimi kama kina Baba Levo na Mwijaku. Wasema utaendaga hapo kupiga picha jioni unarudi home kila siku. Wasema kwamba ni ya Esha hiyo jamani. Wasema ushamba mzigo. Mshukuru Mungu Simba, mshukuru Mungu na mshukuru Simba pia, mpumbafu wewe. Bila yeye usinge kanyaga huko. Bila yeye usinge kanyaga huko. Wasema Esma ni mzuri bana. Mimi nilikuwa naye South Africa, yupo good sana. Wasema nafurahia mambo ya Mwijaku. Wasema kwamba wasisitize kina Juma Lokole hawaita kwamba wasisitize kina Juma Lokole hawaitaki, hawatajiki. Okay, wasema kwamba jifunze Kiingereza kwanza. Wasema kwamba kaka mnafiki huyu da, ila wewe kisheria kule utakiwi kwenda na mkeo, ila poa tu, go enjoy through. Wasema kwamba jifunze, wasema kwamba tamaduni za huko Qatar Mwijaku, maana kule hawapendi mambo ya kijinga kijinga. Wasema mtoto wa kike wewe, wasema kwamba wewe chekelea kwenda Katari, watu wajilie mkeo kiulaini, na hivi huwa mzee wa kulia ukihisi mkeo anachukuliwa basi utalia sana, lakini Katari itakuharibia maisha yako. Wasema kuke, nimekuelewa bure bro, safi sana kwa uhamasishaji. Wasema mtoto wa kike sio, wasema kwamba akirudi unamuita Mwambino, Mungu anakuona wewe Mwijaku. Sawa, ila yote ni sehemu ya maisha, kwa sababu umeshachaguana kufanyia kuongeleana hivyo, sio kesi yetu. Wasema da babu haya hana hata haya, sio hawa ulikuwa ukiwatukana leo unamwagia sifa za uongo. Yaani Mwijaku ni mnafiki sana, ila ndo hivyo, acha tukubaliane na wewe kwa sababu ni sehemu yako ya kazi. Unasema kwamba toa mvi. Wasema kazaa mtoto lakini mwili wote sio wa kwake. Wanasema kwamba Mwijaku ni mnafiki sana. Leo hii umefika kwenye familia ya Mama Dangote na kumsifia Esma wakati ulikuwa unamtukana na kumuongelea vibaya. Yaani wewe mwanaume sijui ni wa aina gani, ila basi tu kwa sababu unaoishi nao wanakusupport kufanya huo ujinga. Lakini ingekuwa ni mimi hata siwezi kukuruhusu kabisa hata kidogo uendelee kuwa karibu na mimi. Hao ni mashabiki wakimshambulia Mwijaku baada ya kuonekana yupo na Esma na anamsifia sifia. Wewe sijui na maoni gani? Weka comment hapo chini mtafuta nayo. Lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Kelly, Mr. Updates. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.